Bidhaa bora kabisa, na kama mnavyoona jezi yetu sasa hivi inaweza kuvaliwa mpaka kwenye harusi, lakini inavaliwa maofisini. Hii transformation ambayo imekwenda kubadilisha thamani ya jezi zetu ni jitihada kubwa sana ambazo zimefanywa na kampuni ya GSM. Zaidi ya hapo, kuna mabadiliko kidogo tumeyafanya mwaka huu. Miaka miwili iliyopita, timu yetu ya ndani ya GSM ilikuwa inafanya kazi ya kudesign jezi, kufanya production na kufanya distribution. Lakini this time around tukasema tufanye kitu kidogo tofauti. Katika ukubwa wa GSM tuliona iko sababu pia ya kuongeza thamani kwa Watanzania wenzetu. Mwaka huu tuliona kuna sababu ya kumpa kijana mwenye uwezo mkubwa wa kufanya design ya mavazi, kijana ambaye ni Mtanzania mwenzetu, amekuwa ana ndoto kubwa ya kufika mbali, na sisi kama GSM tuliona iko sababu ya kutengeneza platform ya kuwakuza vijana wa Kitanzania ambao wamekuwa na ndoto za kufika mbali. Naomba nimtambulishe kwenu Sheria Ngowi. Popote ulipo, karibu Sheria Ngowi. Wote tunamfahamu, ni designer mkubwa sana hapa Tanzania, Mtanzania mwenzetu, lakini pia ni mtaalamu wa mavazi. Naye Sheria Ngowi tulimpa nafasi ya kufanya design ya jezi ya mwaka 2021-22. Kama mnavyofahamu, kampuni yetu ni kubwa, lakini hatuwezi kwenda peke yetu. Tunahitaji kwenda na wenzetu. Tunahitaji ku raise value ya Watanzania wenzetu wanaoshiriki katika tasnia mbalimbali. Sheria Ngowi mwaka huu ndio amefanya design ya jezi ya Club ya Africans. Tumpige makofi. Tutampa nafasi Sheria kuelezea thamani ya jezi hii, lakini concept behind production ya jezi hii. Wote mnafahamu kwamba Young Africans inakuwa na slogan zake, lakini mwaka huu wa 2021-22 slogan yetu ni sisi tuna watu. Sheria ameitumia slogan hiyo kufanya design ya jezi ya mwaka huu. Lakini pia bila kusahau tunaelekea kwenye mabadiliko ya mfumo ambao wanachama wa Club Young Africans waliyapitisha katika mkutano mkuu, na huko pia katika jezi ya mwaka huu tunayo pia concept ya Road to Transformation ambayo tutachukua nafasi kubwa kuielezea. Sheria, nakushukuru sana. Watanzania watapata nafasi ya kuona kazi nzuri na kubwa walioifanya mwaka huu. Karibu. Zaidi ya hapo, sisi kama Club Young Africans kimkataba tutaendelea kuihudumia klabu yetu kwenye production za jezi, lakini nataka niwaambie tunakwenda kufanya mabadiliko makubwa sana ya product ambazo zimekuwa zikiendana na sisi. Mwaka huu tumeleta design 10 categories ambazo leo mtakuwa na nafasi ya kuziona. Design hizi zitabeba jezi tatu za nyumbani na ugenini na third kit kwa ajili ya timu kubwa. Tutakuwa tuna traveling kits, tutakuwa tuna management au casual kwa ajili ya viongozi na safari, lakini pia tutakuwa tuna international kit ambayo leo mtaweza kuiona. Naomba nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa kutuunga mkono, lakini nataka niwaambie tunakwenda kwenye mabadiliko haya tukiwa tunaongeza zaidi thamani ya products ambazo zinatengenezwa kupitia nembo ya Club Young Africans. Na shukrani zangu za pekee ziende kwa kampuni ya Azam Group kwa kufanya kazi kubwa sana kwa sehemu ya partnership yetu, lakini pia wanahabari wengine ambao leo mmejitokeza kwa wingi kuja kushuhudia kitu gani ambacho GSM inakileta kwenu kwa kushirikiana na Sheria Ngowi. Asanteni sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi wakiongozwa na makamu wa rais wa TFF, wajumbe wa kamati ya utendaji, viongozi wa kamati mbalimbali za Yanga, wanahabari, wanachama na washabiki wa Dar es Salaam Young Africans, sasa tunaingia rasmi kwenye uzinduzi wa jezi. Jezi ya mpira inapaswa jezi ya mpira iwe ni jezi ya mpira, Haipaswi jezi ya mpira ifanane kama na kitenge cha kutoka ughaibuni. Hatujaweka nazi wala korosho wala pikipiki, hakuna hata pikipiki mwe. GSM kwa ukubwa wake na Young Africans kwa ukubwa wake, jezi yetu ingekuwa hata rangi haionekani, tungetaka kuweka mabaka mabaka moja, lakini tunajua hii ni jezi ya mpira na ni jezi watakayovaa wananchi. Sasa mgeni rasmi, my brother, director wetu wa michezo nchini, kakaangu Yusuf Singo, ndugu yangu Senzo, tumetoka mbali, kakaangu Haji na ndugu yangu Hersi, naomba wapite nyuma tayari kuzindua jezi. Na leo hii Watanzania wanashuhudia jezi bora zaidi kuwahi kuvaliwa katika historia ya vilabu vya soka nchini, kwa design yake, quality yake na kila kitu ambacho kipo ndani ya jezi hiyo. Karibuni sana brother Sheria, naomba waongoze na tufocus kuangalia hapo, tukishuhudia jezi kubwa kutoka kwa club kubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati. Hii ndio jezi ya football. Naomba tupige makofi kwa wingi wakati jezi itakapokuwa inaonekana hapo na ikiwa inazinduliwa, na Sheria baadaye atakuja kutuelezea hizi kit kama alivyosema Hersi. Mabibi na mabwana, wakati tunasubiri haya haya haya, jamani, makofi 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 tafadhali. Naomba tupige makofi kwa wingi. Mabingwa wa kihistoria wanazindua jambo lao. Makofi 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 kwa wingi tafadhali. Kuna maswali? Nauliza, kuna maswali? Kuna maswali? Sasa tushazindua rasmi jezi. Hapo kuna jezi ya nyumbani, kuna jezi ya ugenini, kuna third kit kama kanuni zinavyotaka, lakini kuna jezi kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Asanteni sana, naomba tupige makofi kwa wingi kwa uzinduzi huu. Asanteni sana, asante sana Young Africans, asante sana GSM kwa kutuletea jezi bora. Naomba tuishuhudie hii jezi. Asanteni sana.
Na sasa naweza kuendelea Sheria.
Ndio.
Na kuomba ndugu yangu njoo utuelezee hizi jezi zipoje zipoje na ufundi uliouweka. Nikimwelezea Sheria Ngowi, yeye kama alivyosema ni designer mkubwa, amewadesignia watu wengi, viongozi wengi tunavaa suti kutoka Sheria Ngowi, nikiwemo mimi Albugatti navalishwa na Sheria Ngowi. Karibu kaka Sheria, utuelezee kuhusu jezi. Usiache chochote, yani usiache gap, elezea kila kitu. Huu ni uwanja wako. Yani Mtanzania, mwananchi wa Dar es Salaam Young Africans akaenda kuvaa jezi ajue navaa jezi yenye nini, kila alama ichambue. Karibu ndugu yangu.
Asante sana. Kwanza habari za mchana. Kwa jina naitwa Sheria Ngowi, mbunifu wa mavazi wa kitaifa, wa kimataifa kutoka Tanzania. Kampuni yangu imeweza kupata heshima kubwa kupitia GSM kwa upande wa Yanga kuweza kudesign jezi ya mwaka huu 2021 na 22. Kama mnavyojua historia kubwa ya Yanga, Yanga ni moja ya klabu kubwa ambayo ilianzishwa mwaka 1935 na ni moja kati ya klabu ambayo imeshinda mataji mengi katika klabu za Tanzania. Ina mataji 27 na vile vile ina mtaji au tuseme idadi ya fan base karibia milioni 35. Kwa hiyo klabu ya Yanga ina historia kubwa katika nchi yetu kuanzia wakati wa kupigania uhuru, na ni moja ya klabu ambayo members wake wakubwa walikuwa ni kuanzia Mwalimu Nyerere pamoja na Mzee Karume. Kwa hiyo mimi kama Sheria Ngowi, mbunifu namba 1 Afrika sasa hivi kwa miaka mitatu mfululizo, kupata privilege kama hii kuja kuivalisha klabu bora Afrika kama Da Young African, namshukuru sana Mungu, nashukuru sana uongozi mzima wa GSM, nashukuru sana kamati nzima kwa kunipa sapoti kubwa sana ili kuweza kufanya jambo hili. Pia napenda kuwashukuru wanayanga wote na watu wote waliofika hapa, na nadhani kwa hii jezi nadhani itakuwa moja kati ya jezi bora sana kwa sababu nimeitendea haki, na nadhani hatutakuwa na mpinzani sio tu Tanzania ila hata nchi za nje, watu wengi watapenda sana kuona hii jezi. Kama unavyojua slogan inasema sisi ni wananchi. Hiyo ilikuwa moja kati ya drive kubwa iliyonifanya mimi niweze kudesign hii jezi. Kwa hiyo kwa sasa hivi nitaita jezi ya home kit ambayo nitaipa explanation nitapofika hapa mbele, na tutaendelea na mchakato huo kama tutavopata muda. Naomba sasa hivi niite home kit muweze kuiona na niweze kuwapa explanation yake. Karibu. Kama mnavyoona, hii ndo home kit. Sisi ni wananchi, na kama unavyoona hizi patterns zinazoonekana kwenye jezi, utaona ni wananchi wamezunguka kila sehemu. Na hii yote ni kufanya dedication kwa fan base wetu kwa miaka yote ambayo mmekuwa mna support hii. Tumeona tuwape dedication ya jezi ya home ambayo mtajiona kwa kila mtu atakuwa ameivaa. Kwa hiyo hii ni dedication yenu kwenu wote wananchi na support wetu wa Yanga. Naomba jezi inayofuata ni away. Karibu. Hii mnaonaje lakini? Okay, kama mnavyoona hii ni ya njano yake ambayo itakuwa ni away, na inakuwa na wananchi tena wako printed katika kila jezi, na utaona Watu wamekaa katika makundi, na hiyo ndo wananchi, na hiyo ndo support yetu kubwa. So na hii away tutakuwa tunairepresent kama ilivyo, na itakuwa ni jezi maalum ya away katika timu yetu ya Yanga.
Kwa Senzo moja kwa moja pale.
Vile vile naomba nani kit ya tatu ambayo ni third kit. Karibu. Hii ukiona ni nyeusi. Vile vile kuna pattern ya Tanzania ambayo iko katika hii jezi. Ina kola na hii ni tofauti na ile ingine. Mimi nilichokuwa nabuni katika hizi jezi ni kwamba tunataka jezi zetu sio tu zivaliwe na mashabiki uwanjani, ila hata mtu ukitoka unaweza ukavaa na jeans, unaweza ukavaa na kaptula, yani kwa njia yoyote. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa target muhimu. Tunaileta lifestyle katika timu yetu ya mpira ya Yanga. Kwa hiyo hii ndio black. Kwa hiyo hizi jezi zote tatu unavyoona, tuna home kit, tuna away kit pamoja na third kit. Hiyo hapo. Sasa tukaja tena na mchanganuo mwingine wa kuweza kuleta another jersey. International kit naomba ni introduce kwenu. Hii itakuwa international kit. Kama unavyoona hii jezi kuna ya kijani, kuna ya njano na kuna kijani. Hii ni home, si ndio? International kit zote hizi. Sasa hii mistari unaiona hapa chini, hii mistari imestand kwa ajili ya makombe 27 ambayo Yanga imeshinda tangia mwaka 1935. Kwa hiyo ukihesabu kwa mbele 27, ukihesabu kwa nyuma ni 27. Na hapa juu utaona kuna pattern ya Tanzania tumeitengeneza kuonesha kwamba sisi ndo tuko on top of the game na ni Tanzania 1. Kwa hiyo ziko kwa juu. Hivyo hivyo utaiona kwenye njano na kwenye hii tena kijani. Kwa hiyo kwenye international match zote hii ndio itakuwa ndio jezi maalum ambayo tutakayoivaa. Asanteni, naomba mpake. Jezi nyingine tunaileta ni traveling kit. Karibuni. Katika hii jezi tumeongelea transformation, na utavoona kuna barabara ambayo inapanda juu, utaiona katikati, pamoja kuna African print katikati pia. Kwa hiyo hii itakuwa ni traveling kit ambayo wachezaji wetu watakuwa wamevaa katika kusafiria. Nadhani imekaa sawa. Karibuni. Sasa tunakuja official kit ile ya team, yani wa timu na kila kitu. Naomba niwakaribishe pia, karibuni. Hii pia kama mtavyoona ni zile zile transformation za details mbalimbali na inakola kama polo. Kwa hiyo pia unaweza ukaivaa popote unapotaka na wakati wowote. Kwa hiyo kwa kifupi, hizi ndio jezi ambazo tumeweza kuzibuni mimi pamoja na timu yangu ya Sheria Ngowi, nikiwa na assistant wangu anaitwa Bwana Theo, naomba usimame. Huyo hapo. Na head of graphics wetu Bwana Nadhir, naomba usimame. Kwa hiyo hii ndio timu yangu ambayo tuliweza kukaa chini na tukapewa baraka zote na GSM pamoja na Yanga kwa ajili ya kujidesign hii kit. Nadhani kwa kifupi, naomba pia kuwashukuru kwa mara ya mwisho na asanteni sana, na nadhani mmefurahia. Asante sana.
Halo. Naomba wote kwa pamoja tumpigie makofi Bwana Sheria Ngowi na timu yake nzima. Na sasa kabla ya Sheria na timu yako kuondoka, ningeomba ipatikane picha pamoja ya kit zote na wewe mwenyewe tupate picha nzuri ya pamoja ya kit zote ambazo tumezilaunch leo na umezitolea maelezo. Naomba picha pamoja.
Karibuni.